Ndugu zangu Waislamu, tunasalia sala ya jeneza ghaib. Kufa jana kama imetangazwa msikiti hapa baada dhuhur, baada al-asr, baada al-maghrib. Nasalia mufti wa Saudia amefariki jana, Samahat al-Mufti Abdul Aziz bin Abdullah al-Sheikh. Sisi tunasimama tunasalia sala ya jeneza ghaib inshallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa tajawaz an sayyi'atihi. Allahumma abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Wa yunqqa thawba man darasa. Allahumma ghsilhu bil ma'i wal thalj. Allahumma ij'al fil ardi an jalalatina hujjatihi waj'al qabrahu rawdatan min al-jannah. La taj'al qabrahu hufratan min an-nar. Wa thabbit bil qawli thabit. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina saghirina wa dhakarina wa untha. اللهم اتمنا متى الإسلام في العالمين. اغفر له وارحمه وتجاوز عن سيئاته. Allahu akbar. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana inna da'unaka kama amartana fastajib du'ana kama amartana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Allahumma naqqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma a'idhuhu min adhabi al-qabri wa min ahwali yawm al-qiyamah. Allahumma taghammadahu fi rahmatik wa adkhilhu fasiha jannatik innaka al-mawla ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka alla tardudana khaibina ya rab. Allahumma nas'aluka alla taruddana khaibina ya rab. Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفاة الشيخ الوالد رحمه الله سماحة مفتي عام المملكة العربية السعودية فقد عظيم وفقد جلل ليس فقط للمسلمين داخل المملكة ولكن في عموم العالم. عالم جليل وقامة كبيرة فقدناها الحقيقة. لا شك له أثر كبير داخلي وخارجي. سماحة المفتي رحمه الله تعالى من أعمدة هذه الأمة في هذا الوقت، والحمد لله رب العالمين.
Kwamba yeye amehuzunika sana, ni nguzo katika nguzo wa umma, sio Saudia bali dunia wote Waislamu. Alikuwa mtu alim kubwa sana na alikuwa athari yake na juhudi yake kila mtu Muislamu anajua. Sasa yeye amehuzunika na sio peke yake, wa Saudia na Waislamu wote duniani wamehuzunika katika masala hii, na lakini kitu amepanga Allah Subhanahu wa Ta'ala fi hadha al-amr.
أولا الحمد لله رب العالمين، هذا قضاء الله وقدره، ونحن مسلمون ونتبع ما يأمرنا به ديننا. فنقول نسأل الله أن يعوضنا في البديل. وأنا صراحة أشكر مبادرة سماحة شيخنا الأهدل بإقامة هذه صلاة الغائب على فقيد الأمة، وكذلك رئيس جمعية هيئة علماء المسلمين في تنزانيا. وهذا هو نوع من التواصل، وهذا نوع من التراحم، وهذا نوع من التعاطف الذي أمرنا به ديننا الحنيف، جسد اليوم بهذه الصلاة وهذه المشاعر التي لمسناها من أخواننا المسلمين في تنزانيا.
Sema ni hii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amepanga kila mtu lazima afe aondoka duniani, hatuwezi kuvuka ambayo ile ameamrisha Mungu wetu ambayo tufanya subra. Nasema lazima tufanye subra na tuombe Allah Taala amweke sehemu yake mtu bora kuliko yeye au kama yeye. Na anasema anashukuru mimi Abdul Qadir Ahdal leo tusimamisha sala hii, namshukuru Rais Ulama. Taban mimi nisimamisha sala hii leo mpaka nimpigie Samahat al-Mufti, amenipa ruhusa, yeye hayupo akapata msiba. Anasema nashukuru sisi leo Waislamu wa Tanzania na hasa Temeke Nurul Hikma simamisha sala hii tumwombea mufti wa Saudia. Anasema na hii kazi ya Allah lazima tufanye subra.
Lakini tukio la leo hili ni tukio ambalo tumelifanya hapa kwa wito wa shekhe wetu Said Abdul Qadir tuswali swala ya ghaib, swala ya ghaib, na alhamdulillah limetokea hilo, na ni jambo ambalo linazungumzwa kisheria na mtu mkubwa kama huyu, mtu mwenye heshima, mwenye hadhi na nafasi katika ulimwengu wa Kiislamu, katika umma, anaweza akasaliwa swala ghaibu hata kama amesaliwa sehemu nyingine yote ile duniani inshallah. Na ndivyo tumefanya hivyo leo hapa inshallah.